Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala, fursa hii ya yellow message tulionayo hapa mezani leo ni kwa ajili ya kuzungumzia hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imethibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilli, watu wa aina saba Allah subhanahu wa ta'ala atawakinga na jua kiyamani na akawaweka kivulini kwake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wenyewe ni wafuatao. Mtu wa kwanza kabisa atayesalimika, imamun adil, yeyote atayesimamia mambo ya Waislamu na akayasimamia kwa uadilifu. Mtu wa aina ya pili, shabun nashaa fi ibadatillah, kijana awe wa kike au wa kiume, kakulia katika miondoko ya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu yeyote yule au wa kiume au wa kike akiwa moyo wake umefungamana na misikiti, hana appointment ila ametizama isije ikaingia ndani ya time ya swala. Hamwahidi mtu ila anamuelekeza tukutane swala fulani. Mtu wa aina ya tatu huyo. Mtu wa aina ya nne, rajulani tahabba fillah, watu wawili wataopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ni mwanamke kampenda mwanamme, au iwe mwanamme kampenda mwanamke, au iwe ni mwanamke kampenda mwanamke mwenziwe kwa muamala wa kidini alionao na imani yake alionayo. Iwe ni mwanamme kampenda mwanamme mwenziwe kwa huluka za dini alizonazo. Rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi, hawa wawili waliopendana wakawa wamekuwa kitu kimoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikibidi wanapotengana, kama itabidi kutengana, watengane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eha, mtina macho hivi leo ukitaka kumtenga mwenzako kwa mambo ya dunia, una nini wewe? Kuwa ni mtu wa mwanzo kumpatia mkono akikujia na mambo yake ya dunia ambayo yaweza yakakupelekea ukaona ipo haja ya kutengana naye. Mpe mkono mtu wa mwanzo. Eha, usisubutu kuja Na yeyote kwa ajili tu ya mambo ya dunia. Pengine labda akakuhujumu wewe, pengine labda hivi, potezea shekhe, maana huyo anayekuhujumu leo yawezekana kesho ukambadilisha, badala ya kuwa changamoto akageuka kuwa ni fursa. Tunakuombeni wanajamii, usipuuze ujumbe huu. Mtu wa aina nyingine, rajulun da'athu imra'atun zata mansabin wa jamal faqal inni akhafu Allah, yule ambaye kwamba atakuwa ameitwa na mwanamke mrembo kuliko warembo wote unaowajua duniani, haitoshi bali ana hadhi ndani ya jamii yake, mtoto wa mfalme hivi pengine, mtoto wa fulani pengine, almuradi ana hadhi ndani ya jamii yake. Alipoitwa na mwanamke wa aina hii ili wafanye naye maasi, akamweleza inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa aina nyingine, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, mtu aliyetoa sadaka akawa ameificha sadaka hiyo. Kwa lengo gani? Lakini hatta la ta'lam shimalu ma tamsik yaminu, kwa lengo kwamba hataki mkono wake wa kushoto uelewe kenye kutolewa na mkono wa kulia. Hali ndiyo hiyo. Sikuelezi jirani yako kujua sadaka uliyoitoa jana. Mtu aina nyingine, rajulun zakara Allaha khaliyan fafadat aina, mtu ambaye kwamba amemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, akawa anabubujika na machozi kumtoka machoni. Hii ndiyo hadithi ambayo tulikuwa tunaizungumzia, lakini kubwa zaidi tunamuomba yeyote achunge muamala na watu wenye kumzunguka, maana hajui lini atawahitaji watu. Hali kadhalika asisubutu yeyote, hata kama amefanyiwa baya lipi, asije mtenga mwenziwe kwa ajili ya mambo ya kidunia tu, bali inabidi kila mmoja ajaribu kumtumia mwenziwe awe ni fursa kwa mambo yake, wala asiwe na papara ya kuchukua hukumu kwamba huyu kanifanyia hili halikunifurahisha na nini akataka kumtenga. No, tafuta njia za kumbadilisha, umfanye huyo unayemuona kuwa ni changamoto ageuke kuwa ni fursa. Hapa ni GSHC, niite Mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.